Sawa wapendwa, ndoa nyingi mimi siendi kwenu, usiende kwani kuna nini? Rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Mithali sura 17 mstari wa 17. Fedha imeandikwa mara 349 kwenye Biblia. Fedha au hela mara 349, na neno mane linatokana na jina la Mungu wa Kirumi. Hela ina roho ya Mungu, na ndio maana mnatakiwa muitakase. Mkipata hela sio mchezo. Ukipata milioni 50 hapa, safari za Mbeya zinaanza, hata hujapanga popote unatupa, sio mchezo na hela. Na ndio maana kwenye Isaya sura ya 5 mstari wa 2 anasema apendaye fedha atashiba nini? Fedha. Kwenye Mhubiri sura ya 5 anazungumza vizuri. Kwa hiyo fedha ni jawabu ya mambo yote, kwenye Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Lakini mpate ufahamu juu ya matumizi ya fedha, na hatufundishani hiyo juu. Mwanamke ndo anapewa hela yote, hakuna mtunza hazina duniani mkubwa kama mwanamke, ila ngumu sio mchezo hiyo, mpaka upone hiyo. Kumpa hela yote mwanamke. Kwa hiyo kwanza mpate maarifa. Anasema pokea maarifa kuliko fedha. Kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 16, chagua ufahamu kuliko fedha. Kwa hiyo watu wanahitaji wapate ufahamu. Wakipata fedha wanaweka pamoja hapa, wanapanga mipango pamoja, vipaumbele. Maisha yana vipaumbele wapendwa, sawa? Mnaweka pamoja hapa. Ukitoa 10,000 unampa mkeo, alafu hajui iko shilingi ngapi. Mwanamke anajua kuna milioni 10, anatumia yote. Kwa hiyo lazima fedha iwekwe pamoja hapa, na hapo ndio nyumbani kwenu mnadanganyana. Ukizeeka ndio utajua maana mke na mume. Saizi una nguvu uelewe, ngoja uzeeke, njaa inakuua, hamna kukuletea chakula. Kwa hiyo wekeni fedha zenu pamoja. Fedha ni baraka, inaandikwa kwenye Hagai, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ikomboeni. Fedha inahitaji ukombozi. Ukipata mnaweka hapa, mnaomba na vipaumbele pamoja, sawa kweli? Asibaki mtu na hela, asiende kuvulia suruali bafuni, akizubaa kasachiwa. Hela yote ya kwenu, hata hela ya mwanamke, mwanamke lake ataleta. Hakuna kukopeshana. Unasema nakukopesha, unaweza ukanikopesha kwenye jambo la unanikopesha aje? Si tunabadilisha mfuko. Kwa hiyo wekeni pamoja, iombeeni. Kila kitu kinahitaji maombi. Fedha inahitaji ukombozi, fedha imeleta shida sana. Lakini cha kwanza ni maarifa. Amen, ya kimungu. Kitu cha msingi sana. Mbili, thamani, ile niliyosema mthaminiane. Hata kama hakuna fedha, kama mnathaminiana mtatafuta pamoja. Fedha watu wanatafuta pamoja. Sawa wapendwa? Kwa sababu hatuna elimu tangu utoto wa kutunza familia. Mimi nampa mke wangu hela yote, watoto wangu yote. Na ni ngumu, hata watu waliokoka kwa fursa hiyo wanaona hela. Kutoa hela mfukoni kama kunyanyua vitu vya 25 vya treni. Usione yule amenipa 10,000 hivi hivi, ha? Amenipa 10,000 kwa sababu ya maneno, kazi. Utoe upate hela hivi hivi. Kwa hiyo nikimpa mama yao hela yote, watoto wangu wenyewe wanasema mzee umefeli. Unampa mke wako hela yote. Wanaona mimi nimefeli. Wanangu wanajua kwangu rahisi kuipata. Kwa mama yao, mwanamke mtunza hazina mpendwa. Hela ya mwanamke, ndio maana niliwaambia wanapanda bodaboda wawili mshikaki, wanawake wengi sio wanapendana hela yao. Hapa hela upati bure bibi, fanya kazi. Na tafuteni hela kwa kazi. Amen. Katika kila kazi mna faida, maneno matupu huleta hasara. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Kwa hiyo fedha itafuteni pamoja, wekeni pamoja, fanyeni maombi, muaminiane. Alisema neno la msingi sana, uaminifu. Amen. Kwa hiyo fedha isilete shida, bora mke bora mume, fedha inafuata, lakini uwazi. Sawa wapendwa, uwazi. Ukiwa wazi wala mna shida, mnapanga pamoja vipaumbele, maisha yatasonga. Na kitu cha msingi ndio sio fedha, mtafanikiwa kama mnaelewana. Fedha ipo lakini na masikilizano, mtafanikiwa, mtastawi sana. Hema ya mwenye haki itafanikiwa. Mithali sura ya 14 mstari wa 11. Hema ya mwenye haki, yuko Mungu. Fedha ipeperushi mke, yani hela haionekani kitu cha maana sana kuliko nini? Kuliko Mungu. Mwenye haki, hema ya mwenye haki, maana yake nyumba ya mwenye haki itafanikiwa. Mungu awabariki, pangeni pamoja, lakini mkumbuke tunaondoka hapa leo, jana ife ibaki leo, tuanze upya leo, sawa? Ayubu sura ya 9 mstari wa 27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Watu wengi wanaishi jana, ugomvi wa jana anao tu.
Mama yako alikutukana, mimi walinisema hivi, inakusaidia nini? Unaumia bure. Ishi leo. Amen. Unasikia leo leo, mali mpya ya leo leo, kumbe imepaliwa. Utaenda mwenyewe kuangalia, ishi leo. Tena wanaimba leo leo, mali mpya ya leo leo. Wauza vitumbua barabarani vya moto moto, vya leo leo, kumbe vya juzi. Unanunua unasema kashauza. Kwa hiyo wanatangaza ndoa ni leo leo, yaani kwa mke wa leo leo, mume wa leo leo, amani ya leo leo, penzi la leo leo, sabuni. Mbona hivyo mkujibu? Amen. Sasa tunaanza upya leo leo. Mwambie mpenzi wako hapa, tunaanza leo upya. Kumbukeni mlikotokea, sawa. Kila mtu angeulizwa hapa mke wake amempata wapi. Wengine kwenye misiba nyewe mnalia, anapata demu hapo hapo.